Naona mnaingilianga Rigathi Gachagua sana, sijui amefanya nini vya. Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya hii. Hakuna mwingine ambaye patikana ako na akili kama huyo. Na anajua ile.
Ĩĩ maũndũ matianjia rĩu. Ũcio ti Sudi. Wakĩigua ũrĩa agĩtetagĩra Rigathi wa Gachagua. Atĩ nĩkĩ Rigathi maũndũ manjĩtie atĩa? Maũndũ manjĩtie atĩa megiĩ Ruto?
Wewe kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto, ukilala William Ruto. William Ruto ni bibi yako. Si uende utafute William Ruto uoe akuwe Dorcas wa pili, mshenzi.
Sasa kama mimi ningekuwa deputy president, mnafikiri kweli mimi ningefukuzwa? Nie Kabogo no maingatire maitũ ĩrĩ tũraiguana mũndũ ũcio ndanaingatwo nĩ ũndũ wa Kenya, ndanaingatwo nĩ ũndũ wa bara atwĩre nĩ bara ĩrĩkũ etirie ĩkĩgiria kũheo mbeca akorwo nĩ Mau Mau ĩgĩtwarwo rũgũrũ, atwĩre nĩ mbia cia kahũa ciagire gwĩkĩrwo kahũa-inĩ igĩtwarwo igwa-inĩ, araingatirwo nĩ ũkora wa kũrĩa indo cia mũrũ wa nyina mũkuũ. Halo, halo, nĩ mũnyendete?
Sasa huyu Ruto, unajua sisi alituchenga, alikuja na Biblia akatugonga, akatudanganya. Alikuja analeta kitu inaitwa Hustler versus Dynasty. Hiyo ndio alikuja naye, akatuambia ati adui ya Kenya ni familia ya Kenyatta, akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Jaramogi, akatuambia adui ya Kenya ni familia ya Moi. Sisi tukamsikiza tukamwamini. Tangu waingie, umeshasikia akitaja Hustler? Ametaja Hustler? Ametaja mama mboga? Sasa wale alitudanganya ndio shida ya Kenya. Kila siku ako na familia ya Kenyatta, sasa ako na familia ya Jaramogi, leo tunaongea ako na familia ya Moi. Ni muongo si muongo? This man is very deceptive. He deceived all of us that Kenyans have a problem with the so-called dynasties. But the same dynasties he was fighting today, they are the people he is dining with.
Nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishindwa ukaa kwa serikali, ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea hapo penye unaongea sijui wewe umepea nini hao watu. Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet ulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Mwambie Riggy G awache ujinga na awache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Wewe kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto, ukilala William Ruto. William Ruto ni bibi yako. Si uende utafute William Ruto uoe akuwe Dorcas wa pili, mshenzi.
Tuambiane Ngugi, so wewe kwani wewe umesaliwa leo? Si ulikuwa hii serikali ikitengenezwa? Tuanzie Meru. Tulikuwa na kina Mithika Linturi. Walikuwa equal na Riggy G. Tuko na kina Cecily Mbarire, walikuwa equal na Riggy G. Tuko na Kindiki, walikuwa equal na Riggy G. Tuko na Ndindi Nyoro, walikuwa equal na Riggy G. Tuko na Ichung'wah, walikuwa equal na Riggy G. Tuko na Susan Kihika, walikuwa equal na Riggy G. Tulikuwa na viongozi wa Mount Kenya 9, walikuwa equal. Riggy G sasa anasema nilipigiwa kura na wananchi.
Nilipanda ni kama yeye alipandisha William Ruto mlima. William Ruto alijipandisha mlima. Tuambiane ukweli. Ngoja ngoja, tuambiane ukweli. So kwa hao viongozi wote tisa they were equal, lakini akakuwa picked. Sasa badala ya kuja ashikilie kazi na akae hapo, ajipange hapo, akaanza fujo. Fujo kwa wajumbe, fujo kwa MCAs, fujo kila mahali, hata wafanyakazi wake wakikwambia. So hiyo ndio experience. Angekuwa na experience kidogo, ameanguka, ameikosa hii, angekuwa ametulia.
Okay.
Wakati tuliingia kwa ofisi, ile function zote zilikuwa imetolewa kwa ofisi ya rais, kwa ofisi ya naibu wa rais, ilirudishwa zote. Riggy G alikuwa na chair PSS. Riggy G alikuwa na chair mkutano ya mawaziri before iende kwa full cabinet. Riggy G alikuwa amepewa kazi zake zote. Riggy G mwenyewe ali messed up, akaanza kupora kila mahali. Anamwambia huyu waziri fanya hii, anaambia huyu PS fanya hii, anaambia ule sijui fanya nini. Hapo ndio shida yote ilitokezea. Ya pili nikuulize, Ngugi. Ukisema ati
Wamunyoro Express, muongo, mkabila, eti unasema ati uliita watu kwako ati ukapangia William Ruto vile atakuwa rais. Wewe Wamunyoro, wewe ukipewa nafasi ya kuambiwa sasa wewe ndio naibu wa rais, si tulikuwa tumebakisha mwezi 3 au mwezi ngapi, Wamunyoro? Na tulikuwa tumepanga hizo vitu zote unaongea juu yake ya charter kwa every county, every region. Hii mambo yote ulipata kama iko tayari. Wamunyoro, wacha nikukumbushe. Wewe Wamunyoro, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, Kabogo, Waiguru, Cecily Mbarire, Kithure Kindiki, mpaka kule akina Mithika Linturi, na wengi wao walikuwa wanafaa ama walikuwa wanatoshea. You have equal measures ya kuchaguliwa kama naibu wa rais. Na wewe unajua what stakes or what happened hiyo siku on Saturday from saa 1 asubuhi mpaka Sunday saa 9 usiku, tukijaribu kujadiliana nani atakuwa naibu wa rais. Wewe unajua vizuri sana, walipiga kura ya kwanza ukaanguka, ukapata kura 4. Wakapiga kura ya pili ukaanguka, ukapata kura 4. Wakapiga kura ya tatu ukapata kura 4. Wakafanya namna yote ile ikakuwa ngumu. Hawa watu wote walikuwa wanataka Kindiki. Lakini
Mwakĩigua ũcio ũtagĩtagwo Oscar Sudi, MP wa kuma kũrĩa Kapsaret. Aigua akiuga Rigathi wa Gachagua nĩwe mũndũ mũgĩ mũno eta deputy president gũtirĩ gwakorwo na ũngĩ. Kĩigua ma MP na anene a kuma Mount Kenya ũrĩa maragĩũkĩrĩra Gachagua. Nĩ ũndũ wa gũkiuga maũndũ thaa ici nĩ one term. Rĩu gũkũ kwa Politricks Kenya ngwĩraga mothe no nginya magũkinyagĩra. Na kuoya na gĩtĩo kĩreke video ĩno mwana witũ. Na ũgĩsubscribe gũkũ ũguo wa ikinya rĩa mbere.